Karibu kwenye chaneli yetu, na hapa ni page ama ukurasa wa bodi ya mikopo ya elimu ya juu inayofahamika kama Higher Education Students Loan Board, na wengi wakiwa wanajiuliza au wanauliza, je, bachi ya tatu ya wale walioomba mikopo imekwisha kutoka ama bado? Na kama bado basi inatoka lini? Lakini tarehe 27 asubuhi mwezi wa 10 2023 bodi ya mikopo imeweza kutangaza list ya majina ya waliopata mikopo kwa awamu ya pili, yani bachi tu. Kwa hiyo kama ukupata bachi ya kwanza unaweza kuingia moja kwa moja, nitakuelekeza jinsi gani ya kuangalia list ya majina haya. Bachi ya pili imetolewa tarehe 27 mwezi wa 10 2023, lakini mpaka leo tarehe 27 mwezi wa 10 2023 bachi ya tatu bado haijatolewa na inategemewa kutolewa kabla ya Novemba tarehe 3 2023. Sasa jinsi gani ya kuweza kuangalia status yako? Utaratibu ni kama ulivyo hapo awali. Bodi ya mikopo inapenda kuwataarifu wanafunzi wote walioomba mikopo hiyo kwamba taarifa zao za status kama wamepata ama bado, kama hawajapata, zinapatikana moja kwa moja kwenye akaunti zao. Utaingia kwenye akaunti yako ulikoombea mikopo, yani kwenye ORAS ambayo ni online application system. Utaingia pale kwenye kipengele cha SIPA, utaangalia status zako kama umepata mkopo huo kwa awamu ya pili ama bado, na kama hujapata basi unatakiwa kusubiria mpaka bodi ya mikopo itakapotangaza awamu ya tatu, yani batch 3, ambayo itakuwa ni kabla ya Novemba 3 mwaka wa 2023. Lakini bodi ya mikopo inapenda kuwataarifu kama utakuwa hujapata tena kwa awamu nyingine ya tatu, yani hukupata awamu ya kwanza, hukupata awamu ya pili na hautapata labda awamu ya tatu. Unachotakiwa kufanya, bodi ya mikopo inapenda kuwataarifu kwamba awamu ya tatu itakayotolewa kabla ya Novemba 3, 2023, wanafunzi wote watakaoona kwamba hawajapata au wamepata kiasi pungufu watatakiwa kukata rufaa, yani kuomba maombi mengine mapya kwa rufaa, wakitoa sababu kwa nini wamekosa. Na baada ya awamu hiyo ya tatu, na waombaji wa mkopo watapata fursa ya kuwasilisha rufaa ili kufikiriwa kupangiwa mikopo ama kuongezewa baada ya kuwasilisha nyaraka za ziada. Kwa hiyo kama mwanafunzi unatakiwa kusubiri bachi ya tatu, ukikosa basi utatakiwa kuwasilisha rufaa zako, na moja kwa moja utaratibu unafanyika pale pale kwenye akaunti yako kwenye kipengele cha SIPA, utaingia kwenye kipengele cha rufaa na utaweza kuwasilisha zile nyaraka ambazo unahisi wewe unastahili kupata mikopo hiyo kulingana na utaratibu uliowekwa na bodi ya mikopo ya elimu ya juu. Ya bachi ya tatu tuendelee kuisubiri mpaka hapo Novemba 3 mwaka wa 2023. Thank you for watching. Usisahau kusubscribe channel yetu ili kuweza kupata updates ya nini kinaendelea kwenye bodi ya mikopo kwa ajili ya wewe unayefikiria au unayesubiria kupata